Hii nyanja ya social media kwa kweli kwa sasa hivi imekuwa ni kama nguzo katika swala zima la kibiashara. Mitandao ya kijamii imerahisisha sana ufanyaji wangu wa kazi wa kila siku, sana sana katika kupata wateja, lakini vile vile katika kujitangaza. Kwa mfano katika upigaji picha natumia kujitangaza katika social media kama Instagram, Facebook, TikTok na mitandao mingine.
Ni sekta ya ubunifu hii, creative economy kwa sehemu kubwa sana ina nafasi kubwa sana kwenye uchumi wa kidijitali, kwa sababu ni eneo ambalo unaweza kupeleka bidhaa, yani tukiita bidhaa kile unachokizalisha, na kuweza kuwafikia watu wengi ndani pale ulipo, lakini hata nje ya mipaka ya nchi. Na ni eneo ambalo unaona spidi na kasi ya kumonetize shughuli kama hizo inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yana nafasi kubwa. Kwa hapo nazungumza masuala kwa mfano ya sanaa na vitu ambavyo vinafanana na hivyo.
Unaweza ukautumia kama faida. Cha kwanza, mfano unaweza ukawa na hao hao watu ulionao kulingana na kwenye zile namba za WhatsApp, mfano kama ni marafiki, ndugu, jamaa wote waliopo karibu ndani ya kwenye simu yako au namba zao, ukawa unarusha matangazo yako ya biashara na wakawa wanaitika. Mfano unaweza ukaposti labda, mfano ni movie zangu hapa, nikiposti mojawapo, kuna mwingine ataulizia hiyo ni jina gani, means kwamba ataomba kwamba ninaweza kuja kuipata hicho kitu ulichokiposti hapo. Ndipo faida inapokuja Kupata means kwamba haji bure, anakuja kwa pesa. Kukosa elimu inasababisha wengi waamini kwamba mitandao ya kijamii haina faida, ila kama una elimu na hicho kitu huwezi ukasema haina faida. Lazima utasema hiki kitu kina faida, kwa sababu tayari una elimu nacho na una ujuzi nacho. Wengi wao wanaosema kwamba hatuna, yani hakina faida, ni kwa sababu hawana elimu, na ndio maana wanatumia mitandao ya jamii kwa manufaa yasiyofaa.
Namna ambayo taifa linaweza kuandaa mazingira bora mazuri kwa vijana waweze kujihusisha na kujiajiri kwenye uchumi huu unaoitwa wa kidijitali, digital economy. Kwa kweli ni sehemu hasa kubwa mbili. Yako maeneo mengi, lakini maeneo mawili ni muhimu na ndivyo tafiti zinavyoonyesha walau kwa sasa kwenye maeneo mengi duniani. Eneo la kwanza ni serikali kuwekeza vilivyo kwenye kitu kinachoitwa miundombinu ya umma ya kidijitali, zinaitwa digital public infrastructure. Kama ambavyo serikali zimekuwa zikiwekeza kwenye miundombinu hard infrastructures, hard economic infrastructures kama barabara, reli na vitu vya aina hiyo. Ni mjadala mkubwa sasa hivi duniani kwamba nchi lazima ziwekeze pia kwenye miundombinu ya umma ya kidijitali, na hapo unazungumza njia ambazo ni rahisi zaidi kuweza kuwafanya watu au vijana kuwasiliana kwa haraka kwa gharama ambazo ni nafuu, na kwa kweli kuwepo na miundombinu hiyo ya kuweza kuwafanya hivyo. Unazungumza juu ya hubs kwa mfano ambazo zinatoa mafunzo ya kutosha, lakini kwa gharama ambazo zinaweza ambazo ni affordable.
Watulegezee kwenye nani MB ziende chache, ziende sana.
Bando liko juu. Sasa linapokuwa liko juu, wengi wao ndio maana nakwambia biashara mtandaoni haina faida, kwa sababu unakuta ile tuseme VAT za serikali ni kubwa kuliko zetu sisi ambao tuko kila siku tunahangaika na hiyo biashara. Kwa hiyo unajikuta tunaingia mtandaoni, unaweka kitu kiasi kidogo ambacho pia unahisi labda hiki nikiweka kitatosha, na bado unaweka, lakini bado hakinufaiki. Labda tunashauri labda kama ni serikali tunaiomba kama itaweza au kama kuna uwezekano basi ipunguze VAT au ipunguze kidogo nini, ipunguze kidogo bando, ingawa liwe rafiki kwa kila mtu, na ili kusudi watu wapate fursa nyingi za kufanyia mtandaoni.
Tutambue kwamba sasa hivi ulimwengu umehamia kwenye simu, yaani uko digital zaidi. Watu sasa hivi wanapatikana mitandaoni. Kwa hiyo unapotumia social media au unapofanya digital marketing, ukiacha hizi traditional za zamani za kupata wateja, hii inaweza kukuletea mara mia zaidi wateja kuliko ile marketing ya kuto kuposti, umekaa tu ofisini. Umeona? Tunaona hata Uchina watu wanafanya hivyo, wanafanya tu biashara mtandaoni, unaona bidhaa kutoka China, unaipenda, unanunua.